Wajumbe wa mkutano mkuu, kwanza ni kuja kuwashukuru, lakini la pili ni kuja kujitambulisha kwenu, kila tatu ni kuja kusema asante Mama Samia. Siwezi kumsemea asante Mama Samia chumbani mimi nitamsemea asante Mama Samia hadharani. Mmenielewa jamani? Mama Samia amefanya jambo la hekima, ameongoza vikao vyake na halmashauri kuu na kamati kuu. Leo mmempata Mwaselela wenu. Mmempata jamani? Mpigieni vizuri makofi Mama Samia. Mlikuwa watulivu, mkafanya maombi yenu, akasikia maombi yenu. Akasema nawaletea huyo, mtajua wenyewe huko. Na nyinyi hamkufanya makosa, mkasema huyu huyu. Safi. Hakuna namna nyingine pekee ya kuongoza watu kama hauna hekima. Kama huna, lazima uwe na hekima ya hali ya juu, ushuke chini. Wewe sio kiongozi ambao umetoka from nowhere, hapana. Wewe ni kiongozi ulipewa na Mungu kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, unaowaongoza wana watoto, wanawake, wana waume, wana nini. Huwezi ukaanza kutumia lugha ambayo sio nzuri. Lugha za uongozi lazima zidhibitiwe. Sawa jamani? Lazima lugha iwe njema mbele ya viongozi wako. Sawa jamani? Tumpe Mama Samia Chunya kura zote za kutosha 2025. Tuhakikishe 2025 tunatembea mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, na mimi nitawaongoza MNEC wenu. Tutalala wote polini. Tutazisaka kura, hakikishe zimejaa, kwa sababu ukiangalia mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais hapa ndani ya miaka mitatu ambayo anaenda kutimiza mwezi ujao ni maajabu, utafikia amekaa miaka 10. Sasa huyu anapaswa aende mpaka ile ukomo wa katiba unavyosema 2030. Ametupa somo mama, tunavyoenda kuongoza kwenye makata huko, tuwahudumie watu bila kujali itikadi zao, kwa sababu wale ni CCM, wale ni CCM, wale vyama vingine vimewazima, watarudi tu. Umeelewa jamani? Watarudi, vyama vingine vimewazima. Kwa hiyo tuwahudumie vizuri, tukishawahudumia basi huduma haina itikadi. Huduma haina hiyo barabara iliyotengenezwa Mama Samia hiyo, wanapita vyama vyote. Hospitali hizo sema mheshimiwa mbunge hapa na zahanati, wanatibiwa vyama vyote. Ndio kazi ya kiongozi. Sisi ndio tulioshika dola. Kama tumeshika dola, tunatakiwa tuwahudumie watu wetu, kwa sababu wale ni binadamu. Itikadi ni kitu kingine, ubinadamu ni kitu. Utu kwanza, Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Sema CCM kupitia Mama Samia. CCM kupitia Mama Samia tumefanya 1, 2, 3. CCM kupitia mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi Daktari Mama Samia tumepunguza gharama za usafiri. CCM kupitia Daktari Mama Samia tumeleta ruzuku ya mbolea. Leo nimepita huku nimeona watu wamelima. Wamelima mahindi kweli kweli. Na huku nimeona tumbako zinakwenda. Leo tumbako inaongezeka bei. Ni CCM kupitia Mama Samia. Wazee hawa wataki chochote. Utampa nini mzee Chiwanga zaidi ya kusema asante mzee? Sisi vijana tunatakiwa tujifunze kushukuru. Sio kila zawadi. Leo hii mimi nimekuja Chunya kwa mara ya kwanza, wananipa ng'ombe. Maana huyu mzee ananivuta kwamba wilaya yangu mwenyeji awe ndio Chunya. Nampigia
Ni kuchoma ubani kuhakikisha hawa wazee nao kule hawakosei. Lakini hatimaye tunakuja kupigiwa simu kwamba Ndele mliyekuwa mnamkusudia ameshinda. Kwa hiyo kwa kuwa nimepewa nafasi niseme kwa niaba ya wenzangu, tunaomba kwa niaba ya tarafa ya Kipembawe niseme hongera sana na tumefurahi sana. Lakini pili, naomba niseme nishukuru sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu baada ya jina lako kuonekana lina changamoto, ndiye aliyeendesha vikao kule, hatimaye akaona jina lako lirudi kwa sababu ni wa muhimu, ni kama aliwasiliana na wanakipembawe. Kwa hiyo ninaomba mtufikishie salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tumeamini CCM inatenda haki na CCM ile ya nyuma ya Nyerere ndiyo hii kwa Mama Samia. Kwa hiyo ndugu Ndele, ndio maana muda ule nilisema Mheshimiwa MNEC kwamba kwa furaha iliyokuwa kubwa sasa tulikuwa tunawaza tuje tumpe gari, gari analo. Ndio maana tukasema tukawa tumetoa ng'ombe tatu na tulijua unakuja na kundi kubwa la watu kwenye 100 hivi, tuliposikia ngazi ya mkoa na wilaya, kumbe hata ng'ombe mmoja hamtamaliza. Kwa hiyo unakoenda uamini kwamba kuna ng'ombe hawa wawili wapo, kama utaagiza tu wapakie kwenye gari waje ni sawa. Akija atakuwa kila akija anachinjiwa moja moja. Kwa hiyo ndugu Viongozi wenzangu wa kata zote za tarafa ya Kipembawe, mimi naomba pia niwapongeze sana kwa sababu ya uvumilivu mliokuwa nao, na mmeliki sasa uvumilivu wa Ndele, kwa sababu alipokuwa amesitishwa kidogo jina lake, hatukusikia anatuma message kwa mtu, hatukusikia analalamika. Ilikuwa ukimuuliza anasema muda utasema. Alikuwa anasema time will tell. Na kweli muda umefika sehemu, muda umesema. Kwa hiyo naomba nikupongeze sana Ndele kwa mara nyingine. Baada ya pongezi hizo, pia naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana mheshimiwa mbunge wetu Mzee Masache Njelu Kasaka. Mbunge, unachapa kazi vizuri sana. Hongera sana. Kwa sababu yote uliyoyasema ni kweli, umefanya kazi vizuri, umeonyesha uzalendo, na nikutoe hofu kwamba sisi kwa eneo letu hili hatuna mpango kabisa wa kubadilisha mbunge. Tunayo imani. Huyu tumekuandalia Umoja wa Chama cha Mapinduzi kata ya Rupa, tumeandaa zawadi ya ng'ombe ambayo ni mboga ule na wageni wako ulioongozana nao. Kwa hiyo tunaomba maelekezo kama ni kumchinja aende machinjioni. Karibu sana kata ya Rupa, karibu tarafa ya Kipembawe.
Nimeemewa na mmenipa deni gumu mno. Mmenipokea kwa mapokezi makubwa, na hapa inaonyesha kabisa chama kiko hai 100%. Na hapa nimeona mahusiano ya mbunge na wanachama. Nataka niwahakikishie kwa mahusiano haya, maana yake mbunge atatekeleza au anatekeleza ilani yake vizuri sana, kwa sababu wanasema reception inatupa maana. Kwa hiyo maana yake nini? Tunalo chuma sasa, inafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi vizuri, inajua itifaki ya Chama cha Mapinduzi na inajua majukumu yake ya Chama cha Mapinduzi.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.